Mimi nauliza nyinyi sasa, wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga, ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele, tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direct.
E bwana, Rais William Samoei Ruto anaendelea kumkanyanga shingo Rigathi Gachagua, kumvunja vunja mbavu hadharani baada yake kutoa matamshi makali akimfokea naibu rais wa hapo zamani Rigathi Gachagua kwa kuwa jamaa mwenye anajipenda sana, anapenda sana ukabila na hana sera. Kazi tu ni kuzurura kuzurura na kuuza sera za ukabila. Jamani, je, hili ni ukweli ama ni uongo? Jamani, sasa naona imefikia wakati mwingine ambapo naweza sema Rais William Ruto ameanza siasa za mwaka wa 2027. It is already there, but ukimuuliza siku zote atashinda akikwambia jamani, sisi hatujaanza siasa, muda bado, yani time. Anaangalia saa yake anasema ah, bado. So aendelee kuzurura zurura akidanganya Wakenya, lakini kama mnamjua sana mnaweza kumbuka 2018, 2019, 2020 hadi 2021 wakati ambapo alikuwa anasema siku zote hatafuti kura. Alikuwa anakimbia huku nchi nzima akiambia wananchi, jamani, mimi sitafuti kura, siko pale kwenye ballot, sijui sifanyi hivi. But ukweli ni kuwa alikuwa anatafuta kura tena sana, tena sana. Si ati ile unasema ah, ni kidogo tu. Yake alikuwa anaitafuta kwa sana, ni kama mtu ambaye alikuwa anafaitia maisha ya kwake. Lakini siku zote wanasema njia ya muongo ni ile ile, bado haija change, haijabadilika, iko vile tu. Yaani alizoea kudanganya kutoka asubuhi hadi jioni. Alafu kwanza sasa hivi kuna jambo ambalo mi nalifokea sana. Yaani watu wa Bungoma, of all the people, mlienda kuona president akilaunch transformer. Na hii ndio mambo nashinda hapa nikisema inaturudisha nyuma kama taifa. Hamwezi nyinyi tokea nyinyi wote watu takriban 5,000 mmeenda kuona president akilaunch transformer. Hiyo ni ushamba ya aina gani? Hata kama mulikuwa mmelipwa mia mia mia, msifanye ufala kama hivyo, na sio kwa rais tu, hata kwa hawa wanasiasa wengine. Usilipwe pesa kwenda kuona mipango tu ya bure na mipango ya upuzi. Enda ukafanye kazi jamani, hao hawatakuletea unga siku ya pili. Watakuonjesha leo sima, kesho watakwambia we bana, enda ukakule mwarobaini, enda ukakule ile majani ya wazimu, because hiyo ni kawaida tu ya wanasiasa. Leo anakudanganya niko side ya kwenu, kesho anakugeuka. Hebu angalia sasa hivi Ruto anasema hafanyi siasa, na sisi wenyewe tunaona hadharani anafanya siasa. Yaani anajifanya ni kama sifanyi, sifanyi, niko hivi. Tusidanganyane boss. Ambia Wakenya ukweli. Ushaanza mbio za siasa na hakuna project hata moja umeweza kufanya. Kwa upande mwingine, wanasiasa wengine wanajipiga kifua na zile project wamefanya. The likes of Ndindi Nyoro, Peter Salasya, Jalas, hao ndio wabunge mimi naweza sema hawa najua wamefanya kazi.
Nitajie mbunge mwingine unaona kama amefanya kazi. Yaani kazi zao wanazifanya na wanazionyesha pale kwenye mitandao ya kijamii. Na usiseme ni show off. Juu hata wewe uko na simu, uko na media department ya kwako, unaweza zikapigiwa picha zile projects ambazo umefanya. Alafu kama mwanasiasa lazima upige siasa na kile kitu ambacho umefanya. Sasa rais sasa hivi yako Bungoma anaonyesha watu transformer. Kuna kitu moja mi nasema. If there is something that is making William Samoei Ruto anakosa usingizi, ni wakati atasikia, ama tumuache tu, tumuache tu, hakuna haja ya mambo mengi, lakini wakati atasikia baba haendi AU, yani ameanguka kwenye hicho kiti, jamaa atajihalia. Juu anajua watu wote kutoka Western ambao walikuwa wanajifanya sana ni kama wanamuunga mkono, watamgeuka hadharani na ataweza kumshow, jamani, kwani wewe huna kwenu? Yani watamfokea hadharani na kumwambia jamaa, kwenda huko, potelea mbali, hakuna kitu ambacho uko nacho kinaweza kutusaidia sasa hivi. Yani mambo imefikia kiwango kama hicho. So ana tense, na ndio maana unaona ana invest pesa mingi sana ili isiandikwe kwenye historia that she, by the way, she is he or she, mimi namuitanga she, anakuanga na umama mingi sana. Umama mingi sana, sio kama mimi, yeye ako na umama mingi sana. Juu anatuambia mambo hata hafanyi jamani, yani ni mdomo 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 mdomo. Nakumbuka majuzi tulikuwa tunacheka na marafiki za kwangu wakiniambia jinsi ambavyo walikuwa na enjoy Rais Uhuru akisema ati Ruto ako na mdomo tam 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 tam, na anaongea na midomo miwili. Hii inasema hivi, akienda kule anasema hivi vingine. Lakini hiyo si ni kawaida yake. Labda mtu mgeni ni yeye hajui tabia za William Samoei Ruto, but ukweli uweze kusemwa hadharani. Ukweli uweze kusemwa, anafanya hivi na hivi haistahili. Kuna mambo fulani wa fulani huanga rais anafanya, alafu mimi naziona hii haifai hata kuwa hapo. But viongozi wengi wamezoea kufichiria yetu mambo, yani wanakaeka chini chini hivi kaa kitu kazuri, lakini tunajua ni jambo la upuuzi. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. Usikae mbali.
Mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele, tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Si nimeweka serikali ya broad based ya kuunganisha sisi wote. Mheshimiwa Raila Odinga ambaye sasa ni kiongozi wetu, tunataka aende asimamie mambo ya AU, na sisi wengine hapa tuungane, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane, tusukume Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Kakamega mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Wale wanasema tuungane, sisi watu wote wa broad base, nione kwa mkono, tuko pamoja.
Si ndio? Si gavana wenu wa zamani Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, si sasa yeye ndio huyu ni waziri wetu? Munasema tushirikiane ama msema tufanye namna gani? Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega, ati watu ya mitego na watu ya ukabila na watu ya chuki na watu ya bangi, ati watawezana na mimi? Ah, my friend, wajipange vizuri kwanza, watafute sera ndio tupangane na hawa. Mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima mpya, tutakuwa na mfumo mpya wa afya ambayo sio lazima wewe ukuwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo. Lazima kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya tuwe na bima ya afya. Tuko pamoja? Sasa wewe mtu ya Kakamega, mimi nakuuliza sasa, tuko na mfumo mpya, kazi yako ni kujisajili. Mumejisajili? Hebu nione watu wale watu wamejiandikisha nione. Ah, kumbe mko rada nyinyi. Yaani mko rada kiasi hiyo. Sasa mimi nataka niwaulize, ile matatizo kidogo kidogo ambayo bado iko hapo katikati nitanyorosha. Hii SHA lazima ifikishe matibabu kwa kila nyumba, kwa kila mwananchi, na sitaki tena mtu auze mali yake ama auze gari yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumeelewana jameni? Hawa vijana tunataka tuwapangie ajira. Vijana wa Kakamega muko? Kakamega mujo? Hapa tumeanza na nyumba 200, lakini sasa tumetangaza nyumba 2,000, na hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kakamega mko tayari ama mko tayari? Hapo tunahitaji architect mwenye atachora, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji yule mwingine plumber, ule technician, ule mtu ya electrician, huyo mwingine wa kufanya kazi yote. Na sisi wote tunataka tujipange, hawa vijana wapate ajira. Tunaelewana Kakamega? Vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari kwa hiyo kazi? So tunataka tushirikiane. Mwisho, mimi nataka niwaambie hapa Kakamega tunajenga soko mpya 15 ya Kakamega hii. Kwa hivyo mjipange, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya kilimo inasonga mbele.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.